Mpango kabambe kwa ajili ya kuratibu namna ya kuanzisha maeneo haya ya kiuchumi katika maeneo hayo ambapo fursa zinapatikana kwenye miundombinu, lakini pia kwenye mipaka yetu na pia kwenye viwanja vya ndege, lakini pia na kwenye bandari zetu. Kwa hivi EPZA waliwatafuta taasisi ya ESRF ambao ndio wameandaa huu mpango kabambe, na leo hii basi hii katika washa ya wadau mbalimbali walioalikwa watatoa maoni namna ya kuboresha taarifa hiyo, mpango kabambe ambao umeandaliwa, ili basi uweze kutumika na wadau wawekezaji wetu, wabia wa maendeleo katika kuchochea na kuvutia uwekezaji katika maeneo maalum ya kiuchumi nchini.
Kimsingi mwongozo huu ni kichocheo kikubwa, kitakuwa kichocheo kikubwa kama nyenzo ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inafikia zile ndoto za kuifanya Tanzania nchi ya viwanda. Najua kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 tunataka Tanzania iwe ya nchi ya viwanda vya kati ambayo itakuwa na bidhaa shindani. Sasa huwezi kuwa na bidhaa shindani kama malighafi ni ghali, lakini vile vile vitendea kazi kama vile umeme na maji ziko katika gharama kubwa. Kwa hiyo maeneo haya maalum yanarahisisha, yanapunguza gharama za uwekezaji. Hasa hasa ndio maana yake kwamba sisi tunafurahi kwamba sasa halmashauri zote zitakuwa hazina sababu ya kusema hawajui wapi kwa kuweka. Tumeshirikiana nao kukubaliana ni maeneo gani. Kwa hiyo kwenye kile kitabu kutakuwa kumeainishwa kabisa ni maeneo gani, halmashauri gani iweke nguvu sehemu gani, na serikali kuu kama ni kusaidia isaidie maeneo gani.
Kuhakikisha kwamba kwanza kuna yale maeneo maalum ya kiuchumi ambayo tayari yapo, ambayo tumekwisha yaingiza katika mipango yetu, kwamba yaende sasa kufanya uzalishaji kulingana na vitu vinavyopatikana katika maeneo hayo. Lakini mpango huu unalenga hasa kwenda kuonyesha ni wapi hasa ambapo nchi inaweza ikafaidika kwa kuwa na maeneo haya maalum ya kiuchumi.
Kwa hiyo umuhimu wa hii rasimu ni kuyatambua hayo maeneo kwa kadri ambavyo yatahitajika katika kuchochea uchumi wetu wa Tanzania.